Happy Sabbath.
Happy day.
Happy camp meeting.
Happy camp meeting.
Okay, kama vile mmesikia majina, naitwa Mtumishi Jadiel Mwangi. Nyumbani ni Murang'a na mahali panaitwa Kangema. Nimekuwa Msabato tangu mwaka wa 2000 ndio nilijoin. Of late Mungu amekuwa akinipea burden ya kushare the Laodicean message, ujumbe wa Laodicean.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri inaendana na hii theme, sababu theme inasema this generation shall not pass,
Sawa, iko sawa, iko sawa. Pass.
Mm.
na kitu ambacho kitasaidia kazi ya Mungu kumalizika ni wakati watu wa Mungu atashinda Laodicean.
Laodicea.
Kwa hivyo nikawa na burden ya kushare hiyo. Wiki hii yote tutakuwa tuna share more about the Laodicean message, na pia nimejaribu kufungua YouTube channel ambayo inaitwa Loud Cry Heralds, na kwa hivyo nataka with the connection ya ile tumeweka kama theme pia tuweze kufix the Laodicean message pale.
Island.
Kwa hivyo tutasoma Revelation chapter 3 verse 14, hapo ndipo tutakuwa tunaweka mpaka verse 21. Wacha tuombe. Baba Mungu wetu, tunakushukuru tunapoenda kuanza kusikia neno lako linalohusu the Laodicean message. Tunaomba Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu hapa. Nitakase midomo yangu, nikumbushe yote ambayo nimekuwa nikisoma, ndio Baba iweze pia kusaidia watu wako. Sisi wote uweze kutupea ushindi, tuweze kushinda uvuguvugu, na ndio tuweze kutumika kuhubiri Loud Cry, na tuweze kusimama wakati Kristo anapoenda kumaliza kutuombea. Pia Kristo akija mara ya pili na utukufu wote tusimame, na atakapochukua wengine awapeleke wakatawale na yeye miaka 1000 mbinguni, sisi ambao tuko hapa tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao wataenda kutawala naye Kristo. Uwe nasi, tunaomba utubariki Kristo, ukuje uwe nguvu yetu, ukuje uwe haki yetu, ukuje uwe mchungaji wetu, ukuje uwe hekima kwetu, ukuje uwe msaada wetu. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Revelation chapter 3 verse 14. Na kwa kanisa lililoko kule Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
Amina. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Endelea.
Endelea.
Nayajua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto,
ya kwamba hu baridi wala si moto.
wala hu. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto,
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
bali kwa sababu uko na vuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
wala hu baridi wala moto,
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
Kwa kuwa asema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha.
wala sina haja ya kitu.
Laodicean ni majina mawili yameshikanishwa, ni jina Laos na Dacians. Laos ni jina la linamaanisha people, Dacians limetokana na jina Daik ambayo ni judgment. Kwa hivyo ni watu wa Mungu ama kanisa la Mungu ambalo liko duniani wakati wa investigative judgment. Kanisa la Mungu ambalo litakuwa duniani wakati wa investigative judgment. Na investigative judgment ilianzia lini? 22nd October 1840. Kwa hivyo ni kanisa ambalo lilianza wakati huo after 22nd October 1844, na ni kanisa la Seventh Day Adventist. Ukisoma kitabu cha 2SM 62, 66 paragraph 2 inasema hivi, Selected Messages book 2 66 paragraph 2, the message to the Laodiceans is applicable to Seventh-day Adventists who have had great light and have not walked in the light. It is those who have made great profession but have not kept In step with their leader. Lakini hawatembei pamoja na kiongozi wao.
Kiongozi wao.
That will be spewed out of his mouth unless they repent.
Watatemwa na kutoka kwa mdomo isipokuwa watatubu.
Kwa ujumbe huu ni wa Adventista wa Sabato. Huu sio ujumbe wa kupeleka wale nje.
Mm.
Ujumbe wa Laodicea ni wa Adventista wa Sabato.
Mm.
Na sisi tunaamini sisi ni Waadventista wa Sabato wa matengenezo, wana matengenezo. Ujumbe huu ni wetu. Ujumbe huu ni wa Sabato wote. Na sasa tunataka kuangalia hiyo, tutakuwa tunachukua hatua kwa hatua. Ujumbe huu ni mtamu sana na mzuri sana na ni wa kipekee sana kama tutaweza kuelewa. Sasa tukasikia Yesu anaambiaje, anasema Revelation chapter 3 verse
Because thou sayest, I am rich and increased with goods, and have need of nothing, and knowest not thou art wretched
wretched.
Rachel.
Wretched, hiyo ni moja tutaangalia.
and miserable.
Ingine tutaangalia ni miserable, kuwa miserable inamaanishaje? Aha. Ingine
Poor.
And poor,
poor, tutaangalia hii poverty inamaanishaje?
and blind,
Tutaangalia maana ya kuwa na blindness katika spiritual.
and naked.
Naked, mama tano. Sasa tunataka kuangalia na kuwa wretched. Mtu wretched, mkitumia King James Version tutapata wretched, na ni vizuri mtafute concordance. Siku hizi nimekuwa saa ingine napata neema ya kupata concordance, na wale ambao mnatafuta concordance ama Bible ambazo ziko na concordance tunazipata. Unaona Bible kama hii ambayo imeandikwa hizi concordance na huku nyuma.
Mm.
Jina wretched, King James Concordance, especially Strong Concordance, imeandikwa tu mara tatu kwa Bible. Wretched. Wretched, wretchedness. Wretched, mahali pa kwanza imeandikwa ni katika kitabu cha Romans chapter 7 verse 24. O wretched man that I am,
Who shall deliver me from the body of this death?
who shall deliver me from the body of this death? Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na tabia gani ndio aseme I'm wretched? Si basi tunatakana kufanya hivyo. Kama anasema I'm wretched man, ni kitu gani alikuwa amefanya hapo mbele ama anasema hapo mbele ambayo sasa ina describe his wretchedness? Aya 14 nasemaje?
For we know that the law is spiritual,
Kwa huu ni mtu ambaye anajua sheria ya Mungu ni spiritual.
No.
Ni mtu ambaye anajua sheria ya Mungu ni
but I
Spiritual.
ya rohoni.
am carnal, sold under sin.
Ni mtu ambaye anajua sheria ya Mungu ni nzuri na ni ya haki, lakini yeye ni mtu, ni mtumwa, ni mtu wa mwilini, ameuzwa dhambi.
Ambeni
Dhambi.
Kwa sasa unaona ni mtu ambaye ni slave.
Kwa
Yeye ni slave, lakini yule ambaye anapenda sheria ya Mungu, yaani anaitamani, anajua sheria ya Mungu ni nzuri. Kwa hivyo huyu sio mtu ambaye ako kule nje. Wale wengi ambao wako kule nje, wengine wanajua sheria ya Mungu ni nzuri, hawajui.
Haya.
Lakini huyu ni mtu ambaye anajua sheria ya Mungu ni nzuri.
Mm.
Ni nzuri. Kwa hivyo ni mtu ambaye hata anajaribu
Jaribu
kuishika, lakini kwa sababu yeye ni mtumwa, ameuzwa dhambini, anakuja ile sheria.
sheria.
Hebu endelea vile kusikia vile anaendelea akielezewa. Hiyo hiyo tu Romans chapter 7. Kwa hivyo lile ambalo kile ambacho anachukia anapata akikite, na kile ambacho anakitaka anakipenda anataka anapata akipati kukitenda. Huyo ni mtu anajua sheria ya Mungu vizuri, anajaribu kuishika lakini
Anashindwa.
anajua kutenda dhambi ni makosa, lakini anang'ang'ana asitende dhambi, lakini bado anataka, anapata akivunja sheria ya Mungu. Hebu enda verse 18 19. Kutaka anataka, lakini kuperform ndio anashindwa.
Anashindwa.
Kwa hivyo tunasema basi a wretched man ni yule ambaye anang'ang'ana kushika sheria ya Mungu ambayo ndio mapenzi ya Mungu, anang'ang'ana kufanya mapenzi ya Mungu, lakini anafanya nini?
Mm. Anashindwa.
Anashindwa, anang'ang'ana, anashindwa.
Mkumbuke mapenzi ya Mungu yote yameandikwa katika sheria.
Sheria
Kitabu ka soma hiyo Psalm chapter 40 verse 8. I delight to do thy will, O my God,
O my God. Yea, thy law is within my heart.
thy law is within,
my heart.
na kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu,
Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
ndiyo furaha yangu.
Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Naam, sheria yako iko moyoni mwa.
Mungu.
Kwa hivyo mapenzi ya Mungu yote yameandikwa katika sheria yake.
Ya Mungu.
Sio sheria iko na shida. Sio sheria iko na shida hapa. Kwa hiyo mtu wa Romans chapter 7, shida ni yeye ni mtu wa mwilini.
Yeye.
Sasa kitabu cha Mount of Blessing 109 paragraph 1, the will of God is expressed in the precepts of his holy law, and the principles of this law are the principles of heaven. Na kanuni ya sheria hii ndiyo kanuni ya mbingu.
Ya mbinguni.
The angels of heaven attain unto no higher knowledge than to know the will of God. Ya kwamba malaika wa mbinguni hawafikii ujuzi wa juu kuliko kujua mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
And to do his will is the highest service that can engage their powers. Na kufanya mapenzi yake ndio huduma ya juu kabisa ambayo wanaweza kuhusisha nguvu zao. Kwa hivyo point ni kwamba mapenzi ya Mungu yote yameandikwa katika amri kuu.
Amri 10.
Kwa hivyo amri 10 tunatakana tuzitazame na mtazamo wa
Upana.
upana. Wiki hii tutakuja kuona vile amri za Mungu ziko very broad. Lakini pia tunasoma pia kitabu cha Psalms chapter 119 verse 8. Psalms 119 verse 96.
I have seen an end of all perfection.
I have seen an end of all perfection.
Thy commandment is exceeding broad.
Thy commandment is exceeding broad.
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 Sheria ya Mungu ni pana sana.
Ni pana.
Ni pana sana. Ina express the whole will of God, mapenzi yote ya Mungu. Kwa sheria ya Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Sheria ya Mungu. Kwa sheria ya Mungu, Ten Commandments ndio foundation ya God's government, na pia ndio inaelezea his
Government.
His character.
character, na ndio standard of perfection.
Perfection.
Ya, na hayo sasa ndio maisha ambayo Kristo alikuja akadhihirisha. Kristo alikuja hapa duniani akashika sheria ya Mungu kikamilifu. Kwa hivyo tukitaka kujua sheria ya Mungu, how broad it is, tuangalie maisha ya nani? Ya Kristo.
Ya Kristo.
Ya Kristo. Kwa hivyo sasa mtu wretched tumeona ni yule ambaye anajaribu
Kufanya mapenzi ya Mungu,
kufanya mapenzi ya Mungu, kushika sheria ya Mungu, lakini yeye ni mtu wa mwilini.
lakini mwili
Ni mtu wa mwili?
wa mwili.
Ni mtu wa mwilini. Pia tuangalie pale pengine ambapo hii jina wretched linatumika. Soma kitabu cha Numbers. Numbers chapter 11 verse anzia tu 14 sababu ndio tupate.
Thou 14. Nianze 14.
Ni
I am not able to bear all these people alone.
sasa hapa ni Musa akanung'unika alipo Waisraeli walipomwekea mizigo yao, akamwambia ape nyama. Musa akafanya nini? Akaona hiyo mzigo ni kama mzito sana kwake, akanung'unikia Mungu.
Imekuwa mzito.
Akamwambiaje? Akaomba mbele ya Mungu maombi ya manung'uniko. Aliombaje?
I'm not able to bear all these people alone,
Ati siwezi kuwachukulia watu wote peke yao,
because it is too heavy for me.
because it is too heavy for me.
And if thou deal thus with me,
And no, let not see my wretchedness. Sasa hapa wretchedness ni hali ambayo mtu anakuwa nayo wakati anajaribu kubeba mizigo ya Mungu. Hata mingine ni mizuri, si Mungu Musa ni Mungu alimkuwa amempea that burden.
Lakini akiwa hajafanya nini? Akiwa hana roho wa Mungu. Tutakuja kuona. Lakini Musa alikuwa na roho wa Mungu. Musa hakufaa kuomba hili ombi. Musa alikuwa amepewa roho wa Mungu tayari, ni kunungunika, alinungunikia Mungu. Tutakuja kuona PP ikisema hivyo.
Kama binadamu yoyote
Kama ni udhaifu wa moyo wa mwili wake. Ndio sasa hapo chini anasemaje? Alimwambiaje?
Inasema verse 16, and I will come down and talk with thee there, and I will take off the spirit which is upon thee, and will put it upon them, and they shall bear the burden of the people with thee.
Enda 17 sasa. Unasikia akamwambia kwamba nitakuja. Hapo chini alikuwa amemwambia kwamba chagua 70 elder na mkuje, tutaongea naye mlimani na nitagawa roho ambaye ako ndani yako ni wagawi.
Angalie
Sasa pointi ambayo tunaona hapo, wretchedness ni wakati mtu anajaribu kubeba majukumu ya kazi ya Mungu akiwa hana roho wa Mungu. Inawezekana mtu ajaribu kubeba majukumu, awe ni mhubiri, awe anafanya kazi kanisani, awe anafanya kazi hata ya dawa, medical missionary, akiwa hana roho wa Mungu. Hiyo ndio hali nyingine ya kuwa wretched,
Ndio inakuwa na uzito.
inakuwa ni mzito sana. Lakini Musa hakufaa. Musa Mungu alikuwa amempea neema. Hebu sikia, tusome PP usikie. Musa hakuwa hivyo. PP 379 paragraph 4 hapo katikati, line ya kwanza inasema the heart of Moses sank. Ati moyo wa Musa akufanya nini?
ulizama
Ukasink, ukaweza kusink. He had pleaded that Israel should not be destroyed. Sasa hapo katikati, in his distress he was tempted. Unasikia shida ya Musa? In his distress he was
Tempted.
tempted even to distrust God. His prayer was almost a complaint. Ombi hili lilikuwa karibu na kufanya nini?
Kulalamika, ya ulalamika.
Kulalamika. Kwa Musa alikuwa amepewa Roho Mtakatifu, alikuwa na Roho wa Mungu. Hangefanya nini?
Angestahili ku
Hangefanya stahili kufanya hivyo. Angeenda kubeba ile burden na Mungu angemwezesha kubeba ile burden. Sasa vile alisema kwamba apewe watu wa kumsaidia, tutakuja kuona hawa 70 walikuja kuharibu hata wakati wa Kristo.
70.
Sanhedrini si ndio hata ilikuja ikazuia Waisraeli kuona Yesu.
Oh. Ah.
Haiko mpango wa Mungu. Haiko, na muone dhambi ya mtu wa Mungu inaenda sana. Dhambi ya Mungu inakuwa na
Mazao mbaya.
makubwa na mabaya sana. Watumishi wa Mungu, kosa moja, kitu kimoja wanaweza wakikifanya kinaweza fanya madhara yawe ya vizazi na vizazi.
Sasa
Vizazi.
Sasa hapo chini hiyo 3:8 paragraph 2, they would never have been chosen had Moses manifested faith corresponding to the evidences he had witnessed of God's power and goodness. Ya kwamba hawa 70
Angechaguliwa.
hawangechaguliwa kama Musa.
Angemtumaini Mungu kama pale mwanzo.
Yes, kama pale mwanzo. But he had magnified his own burdens. Lakini Musa alikuwa amemagnify his own burden
msigo yenyewe najiwekea.
Akasahau.
and service, almost losing sight of the fact that he was only the instrument by which God had wrought. He was not excusable in indulging in the slightest degree the spirit of murmuring that was the curse of Israel. Had he relied fully upon God, the Lord would have guided him continually and would have given him strength for every emergency. Kwa hivyo hii fundisho hili especially ni ya leaders. Leader hata akipata ako na mizigo kiasi gani, aelewe Mungu amempea neema.
Neema.
Tukumbuke hapa tunaitwa leaders. Hata kama hutakuwa leader hapa kanisani, utapata kule nje mahali huko unawekwa kuwa leader katika sifia fulani. Mungu akikuwekea burden, uibebe. Uibebe
Mtiafya.
cheerfully. Lakini tuelewe ya kwamba tukumbuke wretchedness Ni wakati mtu anajaribu kubeba majukumu ya gospel akiwa hana roho wa Mungu, itakuwa wretched, itakuwa ni mzigo mzito sana.
Ana roho ya Mungu. Hata sina roho.
Na kwa hivyo to be wretched imeonekana vizuri tukitumia those, tukitumia concordance.
Mm. Two word.
Ni wakati mtu anajaribu kushika sheria ya Mungu akiwa hayuko converted, hana Kristo. Ni wakati pia mtu anajaribu kubeba majukumu ya Injili, majukumu ya kazi ya Mungu akiwa hana roho wa Mungu, roho wa Mungu.
Ana roho ya Mungu.
Sasa lakini majukumu yale sio mabaya.
Mbaya.
Ni Mungu amesema tuyafanye nini?
Nifanye.
Wabebe.
Si yeye amesema tushike sheria zake?
Mm.
Si ndiye amesema tuhubiri? Si ameweka wengine kuwa hata wahubiri? Kwa hivyo majukumu yale lazima tuyafanye, lakini sasa issue ni kwamba tutayatekelezaje?
Nafanya.
Tutayatekelezaje ndio tusiwe wretched? Sababu tumesikia Laodicea ako wretched.
Wretched.
Sasa hapa ndipo dawa ya hii, dawa ya wretchedness, mapenzi yetu. Nimesikia Paulo anasema kwamba my will, what I will I do not.
I do not.
Unafikiri sasa dawa ya hiyo ni nini?
Ni kumpatia kupumzika.
Ni kusurrender
Also
Lord.
your will,
to God.
your will to God. Kwanza usurrender yourself to God. Gethsemane Yesu alisemaje?
Let thy will, but thy will.
Not my will but thine be done. Kwa hivyo nasi inatakana tufike kila siku, kila siku. Kwanza ndio tuanze safari ya Injili. Inaanzaje safari ya Mkristo? Si ni kusurrender your will.
Mm.
Yesu aliambia, alisemaje? Asiye peana, asiye beba msalaba wake kila siku na kunifuata hawezi kufanya nini?
Hawezi pata wokovu.
Kwa hivyo Ukristo, na hii ni nzuri sana watu wangeelewa, hata kule nje watu wanapohubiria wengine, principle ama chanzo cha Ukristo ni kusurrender hiyo kitu kinaitwa will, mapenzi yangu, mapenzi yangu, nafsi yangu, ile tunaita I, unaipeana kwa Kristo.
Isiwe ni yangu iwe ni yake.
Inakuwa sasa not I but Christ in me.
You are
Hiyo ndio true Christianity inaanzia hapo. Victory over lukewarmness inaanzia hapo. Sasa shida ya lukewarm Christians, Seventh Day Adventists, tunajaribu kufanya mambo mengine yote, tunabatizwa, tunaweza hata shika Sabato, tunakuwa wazee wa makanisa, tunakuwa hata saa ingine wahubiri, lakini hatujawahi fikia hiyo hali ya hatujawahi surrender ourselves fully to be crucified. Tuseme kwamba not I but
Christ.
Christ.
Christ. Ndio sasa tuko hatuko moto na hatuko
Baridi.
baridi. Hii shida pia iko kwetu wana matengenezo, sababu tunaweza ona makosa ya conference na makanisa ya conference, lakini tutoke hapa nje bado na sisi tushindwe na kufanya nini?
Tunayafanya kutengeneza, kumwachia.
Kutengeneza kile ambacho ni ya msingi. Matengenezo ya msingi inatakana ianze pale, na hii ndio italeta revival na reformation kwa watu wa Mungu wa kipindi hiki cha mwisho. Kwa hivyo ni kusurrender our will, na when we surrender our will, sasa Kristo anaingia ndani yetu, ubinafsi unasulubishwa, ubinafsi unasulubishwa. Sasa itawezekana tuseme with Psalms, I delight to do thy will,
Try to do thy will.
ya kwamba ninafurahia kufanya mapenzi yako. Kama ni sheria ya Mungu, sheria ya Mungu hatuwezi kuishika bila upendo.
Mm.
Sheria ya Mungu haiwezekani kuishika kwa upendo, bila upendo. Kitabu cha Steps to Christ, page 60, page 60, paragraph 2. But notice here that obedience is not a mere outward compliance, but the service of love. Kwa hivyo obedience ni service of love. Ikiwa tunajaribu kuobey tukiwa hatuna upendo, that one ni legalism.
Legalism.
Lakini obedience unatii out of love, out of love.
Love.
Lakini tuelewe pia kwa sababu ya lukewarmness Kuna watu wanatii not because they love God, wanatii just kwa na outward. Yes. Na hii ndio itafanya hata Mungu aruhusu sheria ya Jumapili kuja. Na I believe this is the main reason, sababu kuna wengi ambao wanasema wanashika sheria ya Mungu. Sasa Sunday itakuja tu kutest, je, are you obeying the Sabbath because you love God ama because of other reasons?
Yes.
Ama uoga.
Ni wale tu ambao wanashika sheria za Mungu out of love watapita the final test.
Yes.
Sababu itafika mahali isemekane sasa without you must uambiwe lazima kama unataka kushika Sabato shika, lakini hauwezi kununua na ku.
Uza.
Kuuza.
Sasa hapo ndipo inaonekana, je, do we love God primarily than even ourselves? Je, tunampenda Mungu primarily kuliko vitu zingine zote?
Yes, you can give up yourself for God.
Kati ya kumpenda Mungu na kupenda ulimwengu, kupata ulimwengu unachagua gani? Unaona sasa? Okay. Na hii kutii Mungu sababu ya kumpenda ndio malaika wanafanya. Hiyo tulisoma katika Mount of Blessing hapo chini. Sasa kuna ile wa Mount of Blessing. When the principle of love is implanted in the heart, when man is renewed after the image of him, the new covenant promise is fulfilled. I will put my laws into their hearts, and in their minds will I write them.
In their minds,
Hiyo ni Hebrews chapter 10 verse 16.
Hebrews 10
And if the law is written in the heart, will not shape the life. Obedience, sasa hii ndio nataka ushike. Obedience, utiifu, dash, the service and allegiance of love. Service and allegiance of love is the true sign of discipleship. Is the true signs of disciple.
Ship
Ship.
Kwa hivyo, obedience dash the service of love is the true sign of disciple.
Station.
Kwa hivyo hiyo ndio Mungu anataka arudishe, tuanze kushida hapa, tushinde self, tushinde will, ndio obedience isiwe ni out of fear, isiwe ni out of fear.
ubinafsi. Hofu ya
Nataka niwaambie, fear can do many things. Fear imefanya maajabu. Mnafikiri hata tutakane kutii tu sababu ati tunaogopa ile crisis iko mbele yetu? Isiwe hiyo ndio inatudrive kuwa obedient. Hata country living, tusifanye country living sababu ya kufear tu kile kinakuja mbele.
Mbele yetu.
Lazima hii yote iwe motivated by tumesikia will, tumesikia ni kushika sheria za Mungu ndio the will of God, kufanya majukumu ya maisha haya ndio tumesikia ndio the will of God, hata kuhubiri si ndio the will of God, tumesikia hiyo yote, lakini lazima tupeane that will to God.
Upendo na
Yule ambaye ametuambia do this, umpelekee Mungu, umwambie Mungu nisaidie, basi unaniambia nihubiri, basi nakupea hii mzigo, nakupea hii mzigo, unisaidie kuitekeleza.
Yes.
Umpe Mungu hiyo mzigo. Amekwambia ushike Sabato, basi mpe Mungu, nimekupea hii mzigo,
Mzigo.
Unisaidie
nisaidie kufanya nini?
Kutekeleza.
kuweka Sabato
Kuibeba. Unataka kufanya country living, usiende na mwili. Nimeona wengi wamefanya na mwili, wakaenda kule bila kumshirikisha Mungu. Sasa unaona sasa, na wakafanya maajabu, wakafanya hata wakafanya mambo mengi sana, lakini wakaenda tu tena zaidi, sababu hawakutembea pamoja na hata kuhubiri.
na Kristo.
Anasemaje? You are a workman, we are God's workman.
Workmanship.
Workmanship.
Si anasema hivyo Second Corinthians chapter 3:9 ama ni verse, anasema kwamba nyinyi ni watendakazi,
Pamoja na
Yaani
sisi ni watendakazi pamoja na Mungu.
pamoja na Mungu.
Kwa unasikia hata kuhubiri mnahubiri pamoja, lakini wengi tunaweza hubiri
peke yetu.
peke yetu. Kwa hii inakuwa delight. Kama ni sacrifice amekwambia ufanye, unampea hiyo, unamwambia kuja tufanye pamoja.
Pamoja.
Yesu, mimi siwezi kufanya peke yangu.
Namwalika kila kitu ufanyacho.
Mnafanya pamoja na yeye, mnahubiri pamoja na yeye.
Na yeye.
Kama ni country living, mnafanya pamoja na yeye.
Na yeye
Na yeye.
Usiende peke yako kufanya kule.
Utaenda uende, labda uende extreme.
Extreme.
Kama ni herald message, tusifanye kivyetu, tumshirikishe, atusaidie kufanya pamoja na yeye, sababu yeye anaelewa.
Eh. Na yeye.
Kuna ndio mambo, ndio matengenezo mengine
Russia.
ni gradual.
Mm.
Kwa hivyo sio Mungu anapokuambia usikule hiki, lazima akupee substitute.
Sio mara moja. Replace
Na kama una hiyo substitute, basi anaelewa hauna.
Substitute, eh.
substitute.
Substitute.
Kwa hivyo usilazimishe mtu aache hiki kama hana ya kufanya
Na hakuna,
Ya kureplace
nini. Kwa hivyo ndio tunasema mambo yote, matengenezo yote tunafanya pamoja
haujafundishwa na ajui. Na yeye.
kwa Yesu.
na yeye.
Mm.
Kwa hivyo hapa hakuna kuachana na Yesu, tunafanya pamoja na yeye. Kitabu kingine 5 BC 1143 paragraph 8,
8.
detachment as well as attachment. Kuna kudetach alafu kuna kuata.
Watatu.
Attachment.
A union with Christ by faith, by living faith is enduring.
By living faith.
Ati muunganiko pamoja na Kristo
Kwa imani
kwa imani ambayo
Inadumu milele.
iko hai.
inadumu, iko hai, inadumu.
Mm.
Every other union must perish. Kwa miunganiko mingine yote lazima ifanye nini?
Itokomee.
Yaribike.
Iangamie.
Ikomee, itokomee. Christ first chose us. Kristo kwanza alituchagua, paying an infinite price for our redemption, akilipia
Ukombozi wetu.
gharama isiyohesabika ya ukombozi wetu. And the true believer chooses Christ as first and last and the best in everything. Na yule muumini wa kweli anachagua Kristo wa kwanza, wa mwisho na best in everything. But this union cost us something. Lakini hii muunganiko inatugharimu ki?
Kitu.
It is a relation of utter dependence to be entered into by a proud being. They must submit their own will to the will of God. They must submit their own will to the will of God.
The will of God.
God.
Lazima.
Yes. Kwa hivyo, before we do anything, lazima to submit our own will to the will of God.
Lazima.
Tusifanye mambo bila kusubmit our own will to the will of God.
God.
Empty yourself.
There will be struggle with outward and internal obstacles. Kutakuwa na mapambano na nje na
Mapambano. Ndani.
obstacles za nje na za ndani, vikwazo vya nje na vya ndani.
Na ndani. Na ndani.
And then,
There must be a painful work of detachment. Lazima kuwe kuna kazi ambayo ni chungu sana ya
yeah.
Fine.
ku detach as well the work of attachment. Pride, selfishness, vanity, worldliness, sin in all its forms must be overcome.
Selfishness.
Mm.
Sasa hii sikia. The reason why many find the Christian life so deplorable, hard, yes, miserable, wretched, wretched. Why they are so fickle, so variable is they try to attach themselves to Christ without detaching themselves
Without touching them.
Yourself from the world.
from these cherished idols.
Idols.
These cherished idols, akasema ni kuna pride, selfishness ambayo inajumishwa na kitu kimoja, will, my own will,
We.
My own will.
self. Ama self inaandikwaje?
I, me and myself.
I, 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 si, ni I. Sasa dhambi ilianzaje mbinguni?
E.
Isaiah chapter 14 verse 12 to 14. Lucifer alisemaje?
I.
I will, I will.
Alirudia I mara tano. Mtasoma hapo.
Mm.
I will do this. I will do this. I will be like the Most
I.
I.
High. Pride ndio ilikuwa the origin of the great control.
Controversy.
Yes, ndio mnaona umejiuliza kwa nini Mungu hajawahi angamiza shetani?
Eh?
Je, Mungu angeangamiza shetani angesuluhisha shida?
Hapana, hata malaika wangemwogopa, hata viumbe vingemwogopa huko mbinguni.
Angedumisha
Hiyo ni sababu moja. Lakini kwa nini Mungu angemwangamiza shetani?
kwa sababu sio tabia yake kwanza, ili Mungu aweze kudhihirisha tabia yake.
Si kwanza alipatia nafasi,
Okay. Hiyo pia ni sababu nzuri.
akupatia nafasi ya kutubu.
Kwa nini Mungu angemwangamiza shetani?
Neema.
Aha. Sikiza, hata kama Mungu angemwangamiza shetani, uovu ungeendelea na kuendelea. Mungu alikuwa anataka aangamize uovu kwanza.
Ah.
Na uovu ulianzia na nini?
Na shetani mbinguni huko.
Sin originated in what?
The self. I.
Self-exaltation.
I, self exaltation.
Self
Mm.
Soma Desire of Ages page 21, 21 paragraph 3. In heaven itself this law was broken. Sin originated in self-seeking.
exalt or self seeking.
Sin, usahau kareni kamoja. Sin originated in
Seeking.
Seeking.
self-seeking. Kwa hivyo kuna tofauti sasa kuangamiza yule kiumbe ambaye hiyo imeingia na kuangamiza hiyo kitu kinaitwa sin.
Ikileta hiyo ambayo inaeleza
Self.
Mnaona tofauti?
Mm.
Kuna tofauti ya kuangamiza kiumbe ambacho kimebeba that self-seeking na kuangamiza that self-seeking.
na kuangamiza hiyo self seeking.
Sasa ni jinsi gani Mungu angeangamiza that self-seeking? Sasa sikiza hii. Soma First John chapter 3 verse 8.
He that committeth sin
He that committed sin is of the devil,
is of the devil, for the devil sinneth from the beginning.
for the devil sinned from the beginning.
For this purpose the Son of God was manifested,
For this purpose the Son of God was manifested, that
he might destroy the works of the devil.
he might destroy the works of the devil.
Of the devil.
Kazi ya devil,
For before he destroyed the devil, akadestroy the works of the devil.
Destroy the devil. The devil
the devil.
Na the works of the devil zote origin yake ni nini?
Self-seeking.
is I
I. Sasa ni how did Christ destroy the works of the devil? Ama where did Christ destroy the works of the devil?
At the cross.
at the cross.
The cross.
The cross
Mm. Na Philippians 2 inaeleza vile hiyo process yote.
is the only thing that can destroy the works of the devil.
Mm. The devil.
The devil.
Self crucifixion, the crucifixion of the self.
Yenyewe Kristo alijinyima, so na sisi tugetie character.
Self-denial.
Sasa sisi tuna surrender. Usijaribu kujinyima bila Yesu.
Mm.
Una surrender yourself kwa Kristo.
Kristo.
Amuoni siku na dini wanafanya mambo makubwa ya kujinyima?
Mm.
Na hiyo, is that salvation?
No.
No.
Kwani mnasomaje 1 Corinthians chapter 13 verse 4, verse 1 to 4? Nikisha even if I do what?
So moto,
Nikijitoa nichomwe moto.
Nikitoa mali yangu yote nisaidie masikini, lakini
Mm.
Lakini kama sina upendo, yote ni
sina upe.
unabii wote, natoa unabii wote
bure,
Yes, nikijitoa mwili wangu nichomwe.
Ni bure.
yote ni bure bila upendo.
bure tu.
Hebu sikia vile commentary ya hiyo inasema. Acts of the Apostles, page 318, paragraph 2. No matter how high the profession, he whose heart is not filled with love for God, yule ambaye moyo wake haujajazwa na upendo
Wa Kristo.
wa Mungu, and his fellow men, is not a true disciple of Christ. Sio mwanafunzi wa kweli wa Kristo.
Kristo.
Though he should possess great faith and have power even to work miracles. Hata kama ako na imani kubwa na hata awe na nguvu ya kufanya miujiza.
Giza.
Kuna watu wanafanya miujiza leo, lakini inawezekana mtu awe sio mwanafunzi wa Kristo na afanye miujiza.
Mm.
Yes,
Yes, unajua ni vizuri ku accept reality zingine. Inawezekana mtu afanye miujiza lakini yeye sio true disciple of Jesus.
Christ.
Anaendelea kusema hivi, yet without love his faith would be worthless. He may display great liberality. Anaweza toa, anaonyesha ukarimu
Mkuu.
mkubwa. Wahindi wanaonyesha ukarimu mkubwa,
Mm.
yes, sana.
Wakatoliki wanafanya ukarimu mkubwa, si kuna watu wanafanya ukarimu mkubwa.
Hata maatheist bado pia
Yet, okay, the might, but should he from some other motive than genuine love bestow all his goods to feed the poor, the act would not commend him to the favor of God.
depend us.
Anaweza toa mali yake lakini ile kitendo hakitaweza kufanya nini?
Yote.
Kumpea favor. Kama hana
Hapana wapendo.
Sasa isikiza hii. In his zeal he might even meet a martyr's death. Katika hiyo juhudi yake anaweza kutana na kifo cha wafia dini, mufia dini.
Upya dini.
Yet if not actuated by love, ikiwa hana
Upendo.
Upendo wa upendo.
haongozwi na hasukumwi na upendo, he would be regarded by God as a deluded enthusiast or as an ambitious hypocrite.
Na hypocrisy
Mnaona vile hii iko hatari ya kwamba mtu anaweza kuwa na juhudi kubwa, lakini bado haya ni self inafanya nini?
ndio inaongoza.
Inammotivate. Kwa hivyo Mungu hapa lazima tusaidie, lakini tumesikia tutafanyaje? Ni kusurrender ours.
Self.
Yes, self. Whatever you are seeking to do, hata kama ni matengenezo mazuri, usikose kusema God's will.
Will.
Let God will be done.
Nimewaambia mimi nimetamani sana kufanya country living. Na ni ukweli mimi kwetu ni Murang'a, hata nimeenda huko nikajenga, hata mke wangu ako huko. Ninafanya hiyo, nimefanya what I can do, nimefanya, lakini bado naona Mungu mapenzi yake anataka niwe hapa nifanye nini?
Kazi.
Uendeleze Injili.
Nikihubiri hapa, na hata ningeulizwa self yangu ingeulizwa, ningependa kukaa kule kule, kuna starehe sana. Ujue kule kila kitu ni rahisi. Unapanda chakula yako, unafanya nini?
Hakuna.
Unakula.
Unakula. Hapo unashinda ukisumbuana na watu. Self ingechagua wapi?
Nyumbani.
Huko kuna starehe. Lakini hiyo sio Mungu ameniitia. Kwa hivyo hata kama ni matengenezo mazuri, tafadhali uhusishe Mungu, ushirikishe Mungu katika hiyo.
Mungu.
Matthew chapter 21 verse 19 na 20. Mnakumbuka the parable of the fig tree. Yesu alifanya nini? Alipata mkuyu una majani na una matawi tu, lakini huna matunda. Sasa soma hiyo, tufungue Desire of Ages page 584 paragraph 1. The warning is for all time. Yaani vile Yesu alipata mkuyu una matawi lakini hauna matunda, akaulaani. Hiyo onyo ni wakati
Arusi.
wote, for all the time.
Time.
Sasa nataka ushike ikaraini. No one can live the law of God without ministering to others. Kuna mtu anaweza ishi sheria ya Mungu bila kuhudumia wengine?
Mm.
But there are many who do not live out Christ's merciful and selfish life. Some who think themselves excellent Christians do not understand what constitutes service for God. Kwa hivyo ndio basi, lakini ndio tuhudumia wengine ile ya kweli ambayo Mungu ataitambua. Tumesikia ni ikiwa tunafanya pamoja na Kristo, we are working together with
Na Kristo.
Christ.
Christ. Ndio that service iwe joy. The rich young man, tunasoma kuhusu the rich young man, Matthew chapter 19, I think naanzia verse 17 to 23 huko. Akasema Yesu, kuna the rich young man akuja kwa Kristo akamwambia, Bwana, nitakufuata. Lakini Yesu akamwambia, alimuuliza nitafanya nini? Akamwambia enda uze yote, ushika amri za Mungu.
Mm.
Akamwambia gani? Akamuuliza gani? Hii na hii na hii. Akataja the Ten Commandments, some of them. Lakini sasa akamwambia nimepungukiwa na kitu gani? Akamuuliza yule rich young man. Yesu alimwambiaje? Enda uze yote ufanye nini?
Wapatie maskini.
Sasa commentary hiyo, Desire of Ages page 523 paragraph 3 inasema, to those who like the young ruler are in high positions of trust and have too great sacrifice to give up all in order to follow Christ. But this is the rule of conduct for all who would become his disciples. Nothing short of obedience can be accepted. Sasa hii Karen, nothing short of obedience can be accepted. Self-surrender is the substance of teachings of Jesus. Kwa hivyo hii point ni kwamba obedience, the only true obedience ni wakati mtu
Surrender.
unasurrender na kusurrender yourself, na kile atakwambia usurrender. Kile atakuagiza usurrender, unasurrender. Kwa hivyo Yesu asaidie kushinda wretchedness. Paulo alisemaje? Hiyo Romans chapter 7 verse 25.
O wretched man that I am.
25 sasa. Akasemaje?
25.
I thank
I thank God for
Thank God for Christ Jesus.
for Christ Jesus.
Nasema,
Hebu soma, unajua mambo mengine tunayachukua for granted.
I thank God through Jesus Christ our Lord.
I thank God through Jesus Christ
Our Lord.
our Lord.
So then with the mind, I myself serve the law of God.
With the mind I myself serve the law. Kwa hivyo the law of God tunaiserve with our mind.
With the mind.
Yes, the law of God tunaiserve with our mind. Na hii ndio through obedience. Through obedience ni wakati from your mind unachagua kuserve God. From your mind unachagua kutokuabudu sanamu za kuchora. Unachagua in short kumwabudu Baba katika roho na kweli. Through your mind unachagua kushika Sabato. Through your mind unachagua kutokuibia wengine, kutokufanya uasherati. Si hata Yesu alisema kwa mfano amri ya saba, si alisema inaanzia in our mind. Na pia Mark chapter 7 verse 22 anasema out of the heart of man proceeded all of those evil things.
Out of the
Kwa hivyo we obey the law of God through our mind. Na ni wakati sasa hiyo Romans chapter 8 verse 1 to 5 tunamkubali Kristo anatuweka huru.
Huru.
Anasema there is now no condemnation to them who are in Christ Jesus.
Christ Jesus.
8 verse 1.
Wale ambao wanaongozwa na amewekwa huru.
Na Roho Mtakatifu.
The law of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death.
Yes.
Alafu kitu kingine hapo verse 1 anasema kwamba that the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh but after the Spirit.
walk not after the flesh.
The Spirit.
Kwa hivyo ni through obedience is through the Holy Spirit. Obedience, through obedience ni wakati unaendeshwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Unazaa, Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia kuzaa matunda. Wagalatia chapter 5 verse 22 inasema kwamba the fruit of the Spirit ni bra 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 bra.
Love, love and peace.
Yes. Kwa hivyo obedience is a fruit of the righteousness.
The Holy Spirit, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akiendesha mguu huyo baya ako ndani yake Kristo. Kwa hivyo ni tunda, ni tunda. Na hii ndio inatakikana ipatikane. Sasa verse 7 hiyo Romans chapter 8 verse 7 inasemaje?
Nasema, because the carnal mind is enmity against God,
The carnal mind is enmity against God.
for it is not subject to the law of God, neither indeed can be.
It's not subject to the law of God. Neither indeed can it be. Kwa hivyo we surrender it, inakuwa destroyed. Destroyed. Hii ikiwa destroyed, obedience itawezekana, itawezekana.
Inawezekana
Na hii ni kitu inatakana ifanyike daily. Matunda, ukiona matunda unazaa matunda ya dhambi. Elewa kwamba bado carnal mind haijakuwa destroyed.
uko na hiyo shida haja kuacha.
Na kuna hii tunasema tu tukirudia, mfano mzuri sana. Ukipata hapa kuna cobweb, unapaguza leo wamama, kesho unapaguza, kesho kutwa unapaguza. Ungemsaidia mtu kama huyo afanye nini? Eh?
Auwe hiyo
Atafute hiyo spider, amfanye nini?
spider.
Aiwe
Auwe ile spider. Kwa hivyo through reforms unajaribu kufanya hii, unaanguka. Through reforms ni kujaribu kusurrender sasa dhambi.
kusurrender the self, ukubali Kristo.
Okay. Kwa Mungu asaidie, tutaendelea. Sio vizuri kurefusha tena sermon, hata kama ni chakula kizuri kinatakana kiwe na kiasi.
Kwa kiasi kiasi.
Basi wacha tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Bwana wetu Yesu kwa sababu ulikuja hapa duniani ukaweza kuangamiza kazi zote za shetani, especially pale msalabani, Gethsemane msalabani, ukasarenda mapenzi yako kwa Baba Na pale msalabani ukajipeana kusulubishwa, ukaweza kuangamiza ubinafsi, na sasa unatupea zawadi ya utakatifu. Kwa hivyo Kristo, tungependa pamoja na wewe tupeane mapenzi yetu kwa Baba. Tunapeana nafsi zetu msalabani ziweze kusulubishwa, na tunataka kila siku tukukumbushe tuwe tunajipeana katika makambi haya. Tunaomba mapenzi yako yaweze kufanyika. Tunaomba uendelee na kutufundisha, uendelee na kuwa mchungaji wetu, uendelee na kutusaidia. Asante sana, tufufue kiroho na utusaidie tutakapotoka hapa tuondoke tukiwa tunaenda tukiangaza, ndio watu waone utukufu wako na wamtukuze Baba aliye mbinguni, na watu wote wavutwe waje kwa Kristo, hata waje kutii amri 10 hata ya Sabato. Uwe nasi katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.